Karibu katika taarifa ya habari iliyosheheni habari kemkem, ikiwemo habari za UoI Inside, biashara na uchumi kimataifa, michezo na burudani, na bila kusahau msamiati wa leo. Na msomaji wako ni mimi Lulu Mpalanzi. Na miongoni mwa yale tuliyokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na Rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa azungumza na umma wa wanafunzi kwa njia ya redio. Na kwingineko, Ukraine imesema Urusi inaushambulia mji wa viwanda vya Lysychansk katika eneo la Donbas. Na viwanjani, UoI FC yaanza vibaya mashindano ya kufuzu kombe la FA. Na sasa tukuangazie kwa undani wa yale tuliyokuandalia siku hii ya leo, tukianza na habari za UoI Inside, ambapo ikiwa ni siku chache zimepita tangu kuvunjwa kwa bunge la serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa, Rais wa serikali hiyo Mheshimiwa Elius William amefanikiwa kuzungumza na umma na wanafunzi kwa njia ya redio, ikiwa ni mahojiano ya moja kwa moja katika kipindi cha Vox Pop kinachoruka redioni hapo. Katika mahojiano hayo, rais ameweza kueleza mipango iliyofanikiwa kuifanya. Miongoni mwa mipango hiyo ikiwemo ni uboreshaji wa miundombinu na kuongeza wizara mbalimbali ikiwemo Wizara ya Utamaduni na Michezo. Caroline Francis ana mengi ya kutueleza.
Ikiwa ni siku chache tu zimepita, Mheshimiwa Elias William alivunja bunge la serikali hiyo, na haya ni mahojiano ya moja kwa moja yaliyofanywa na mmoja wa waandishi wa redio Hope FM, ambapo katika mahojiano hayo jambo kubwa watu walikuwa wakijiuliza, je, ni sababu zipi zilizopelekea kuongezwa kwa Wizara ya Utamaduni na Sanaa? Na hapa anatoa ufafanuzi juu ya uanzishwaji wa wizara hiyo chuoni hapo.
Nilianzisha ile wizara kwa sababu awali hilo neno utamaduni lilikuwa kwenye michezo, burudani na sanaa, ilikuwa vyote humo ndani. Sasa baadaye kwa kutambua umuhimu wa utamaduni na sanaa na kutambua kuwa pia muda wetu wa uongozi hapa ni mwaka mmoja, kuliko matukio yale yote yakawa kwenye wizara moja na watumishi wa hayo mambo ni wale wale, ingeweza kutuletea changamoto kidogo. Kwa hiyo sasa tukaamua kwamba nikaamua na kwa kushauriana na wenzangu pia tutengeneze wizara nyingine kwa kuheshimisha zaidi utamaduni, na nashukuru Mungu pia tukawa na Bwana Adam Sapi ambaye ni chifu huyu wa ndugu zetu wa Wahehe. Tukaamua basi kuwe na wizara nyingine kwa kuheshimisha utamaduni wetu.
Lakini pia kwa upande wa wanafunzi chuo kikuu cha Iringa waliofuatilia vyema mahojiano ya rais na mwanahabari Bitungwa wamesema kuwa wanampongeza sana rais kwa uongozi wake kuwa tofauti na uongozi uliopita, na kupongeza baadhi ya wizara zikiwemo wizara ya michezo kufanya vizuri, pia ongezeko la vimbweta.
Ametuongezea vimbweta, ameweka taa, amejitahidi sana katika mwaka wake mmoja wa urais. Lakini rais anayokuja naomba awe kama huyu, alipoishia aendelee.
Aliahidi vitu vingi, baadhi vimetekelezeka, lakini baadhi hatujaviona. Mheshimiwa akatuahidi kwamba atatuwekea free wifi kwenye baadhi ya maeneo ya chuo, lakini hatujaziona hizo wifi.
Siku kadhaa zilizopita, rais wa chuo kikuu cha Iringa, serikali ya wanafunzi, aliweza kuvunja bunge la serikali ya wanafunzi, na sasa wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa jicho lao lipo kwa nani atakwenda kukalia kiti hiki cha urais. Nikiripoti kutoka studio hizi za redio ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa wanajifunza kwa vitendo, mimi ni Caroline Francis, UoI TV.
Mtazamaji, tukiwa bado ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa na wanafunzi wa shahada ya kwanza mwaka wa tatu idara ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa wameanzisha kampeni inayokwenda kwa jina la Wanastahili Afya Bora yenye lengo la kuwasaidia bima ya afya watoto yatima walio katika kituo cha Faraja kilichopo katika manispaa ya Iringa. Mengi zaidi na Kusekwa Deogratias.
Wanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Iringa wameandaa kampeni inayojulikana kama Wanastahili Afya Bora yenye lengo la kusaidia watoto yatima kupata bima ya afya. Akizungumza na UoI TV, kiongozi wa kampeni hiyo Kevin Honest amesema wametathmini kulifanya hilo baada ya kuona watoto wengi wanapata changamoto za afya.
Asilimia kubwa ya watu wengi Wanapeleka misaada, hasa sisi wanafunzi waga wanapeleka misaada kwa watu yatima ya vitu zile vitu ambavyo vinatumika na vinaisha, mfano sabuni, vyakula, nini, na wamekuwa wakivipokea sana kiasi kwamba ukienda kwenye baadhi ya vituo unakuta vimejaa store mpaka vingine vinaharibika. Kwa hiyo sisi tulivyojiridhisha kwamba tukaamua kwamba tuje na utofauti. Utofauti huo ni upi? Tukafanya research tukagundua kwamba watoto wengi kwenye vituo vya watu yatima wanapata changamoto ya matibabu ya kiafya wanapopata magonjwa pamoja na changamoto nyingine za kiafya. Kwa hiyo tukaona kwamba jambo la msingi zaidi kwetu ni kuacha kumbukumbu na historia mioyoni mwao ama alama, kwa sababu kwamba unapomsaidia mtoto wa yatima ambaye ana uwezo kupata matibabu kwa njia rahisi kwake, unakuwa umemsaidia kwa nafasi kubwa sana na umempunguzia hata mzigo yule mlezi ama mtu ambaye anakuwa anamsaidia kwenye malezi.
Chuo Kikuu cha Iringa wamewapongeza wanafunzi hao kwa kuwakumbuka kundi hili la watoto yatima na kuwashauri watangaze kampeni hiyo ili iweze kuwa na tija katika lengo lao.
Ni jambo zuri kwa sababu sio wote ambao wana uwezo wa kukidhi hayo mahitaji, na wale ambao wapo kule sio kwamba organization ambayo inawalea wana uwezo wa kuhudumia watu wote, hapana. Kwa hiyo kaka zetu na dada zetu wameona ni muhimu kwenda kwa namna moja au nyingine kwenda kuwasaidia wale vijana.
Nimeona ni jambo zuri na linapendeza hata kwa jamii, wakiweza kulifikiria kwa uzuri, wakaweza kuchanga hizo pesa watoto waweze kupata hiyo huduma, watafanya jambo la maana na Mungu pia atawasaidia.
Wanastahili Afya Bora ni kampeni ambayo nimeipokea kwa mikono miwili kwa sababu ni kampeni itakayoenda kuokoa wadogo zetu, kwa sababu ni kampeni pia ambayo inalenga kuchangia bima kwa wadogo zetu.
Wanastahili Afya Bora ni kampeni ya kusaidia watoto yatima na walio katika mazingira magumu. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Kusekwa Bartolomeo wa UoI TV.
Mtazamaji wa UoI TV, taarifa hiyo ya Kusekwa Deogratius ndio inayotamatishia habari za UoI Insight. Na sasa tuende mapumziko mafupi, tukirejea Alex Ndaro atatuhabarisha habari za uchumi na biashara.
Wafanyabiashara mbalimbali wa bidhaa za pembejeo za kilimo mkoani Iringa waipongeza serikali kwa kushusha bei za pembejeo hizo mara baada ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kutangaza punguzo la bidhaa hizo mapema juma hili. Punguzo hilo limelenga zaidi pembejeo kama vile mbegu za mazao, mbolea pamoja na madawa mbalimbali ya kuulia wadudu. Kaisi Mitoto ni mfanyabiashara wa bidhaa za pembejeo za kilimo katika kata ya Kihesa, manispaa ya Iringa. Ameipongeza serikali kwa hatua hiyo na kusema kuwa kwa upande wake tayari imekwisha anza kupunguza bei za pembejeo hizo licha ya kuwa bidhaa nyingi alizinunua kabla ya tangazo hilo la serikali.
Bei zimeshuka, ila baadhi ya vitu bado havijashuka. Kwa vitu ambavyo vimeshuka bei ni kama vitu vya mboga mboga, ila vingine ni bado havijashuka. Kwa mfano kama madawa, mbolea, hivyo vitu bado havijashuka bei.
Hata hivyo, UoI Inside ilipata wasaa wa kuzungumza na Akida Bernard ambaye ni mkulima wa mbogamboga katika mtaa wa Mwangingo, ambaye anasema kuwa pamoja na tangazo la serikali kupitia Wizara ya Kilimo, lakini bado bei za pembejeo hizo zipo juu katika maduka mbalimbali.
Ukienda kwenye maduka ya Agrovet wakuta bado bidhaa ziko bei ile ile, na ukifuatilia wale wauzaji watakwambia bado wako na mizigo ile ya zamani. Kwa anaona akiuza kwenye hii bei mpya bado inakuwa nini, inakuwa ni changamoto. Kwa unakuta kwa mimi mkulima sinufaiki na ili tangazo la nini la serikali kwamba pembejeo zimeshuka.
Pia wadau mbalimbali ambao ni walaji wa bidhaa hizo zinazozalishwa na wakulima hawakuwa mbali katika kutoa maoni yao.
Katika swala hili tungependa kwamba kuishauri serikali ifuatilie zaidi katika maeneo mbalimbali, isiishie tu katika maeneo ya mjini, pia ifike maeneo ya vijijini ili waweze kuwasaidia wale wakulima wapate pembejeo kwa urahisi zaidi na bei iliyokuwa nafuu ambayo ni elekezi ambayo imetolewa na serikali.
Naam, hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya wauzaji wa pembejeo kutoka hapa mkoani Iringa, lakini pia umeweza kuwasikia wakulima Na watumiaji mbalimbali wa bidhaa zinazotokana na wakulima. Kutokana na tamko liliweza kutolewa na serikali kupitia Wizara ya Kilimo ya ushushaji wa pembejeo za kilimo hapa mkoani Iringa, umeweza kusikia watu mbalimbali wakiweza kutoa maoni yao. Naam, nikiripoti kutoka hapa mtaa wa Tumaini katika shamba dogo kama unavyoona hapa nyuma kwangu. Mimi ni Alex Ndalo, UoI TV.
Naam, asante sana Alex Ndalo kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, na hii ni UoI TV habari, tunalonga kidigitali na wewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea Samson Daudi atakutetea habari za kimataifa.
Viongozi wa Afrika Mashariki wamekubaliana kupeleka jeshi la kikanda mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoa wito wa kusitishwa mapigano mara moja. Hatua hiyo ilitangazwa na ofisi ya Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta baada ya wakuu wa mataifa 7 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanya mazungumzo mjini Nairobi kuhusiana na kuongezeka kwa machafuko mashariki mwa Kongo. Kulingana na ofisi hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta, wakuu hao wameliagiza jeshi hilo la kikanda kushirikiana na vikosi vya Kongo kurejesha utulivu na kuhakikisha amani inapatikana. Hata hivyo, taarifa hiyo haikusema iwapo Rwanda inayolaumiwa kuwasaidia waasi itaunganishwa kwenye jeshi hilo, ingawa serikali ya Kongo inasisitiza haitakubali wanajeshi hao kujumuishwa. Kwingineko nchini Ukraini, tunaarifiwa kuwa Ukraini imesema Urusi inaushambulia mji wa viwanda wa Lysychansk katika eneo la Donbas mashariki mwa Ukraini, ambako umekuwa kitovu cha mapigano makali kwa wiki kadhaa kati ya jeshi la Ukraini na vikosi vya Urusi. Gavana wa Lugansk Serhiy Gaidai amesema katika taarifa kwamba mapigano katika ukanda wa viwanda wa Severodonetsk yamepamba moto na kuna uharibifu mkubwa Lysychansk. Gaidai amesema mtu mmoja amethibitishwa kuuawa katika mashambulizi makali ya makombora yaliyoendelea juzi kutwa nzima na kuharibu kabisa makazi ya watu na kituo cha polisi. Gavana huyo pia amesema mapigano yanaendelea katika kiwanda cha kemikali cha Azot Severodonetsk ambako mamia ya raia wanaaminika kujificha. Wakati haya yanaarifiwa, Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ameuambia Umoja wa Afrika hapo juzi kwamba bara la Afrika limetekwa mateka na uvamizi wa Urusi nchini Ukraini ambao umesababisha uhaba wa chakula na kuzua hofu ya kutokea mgogoro wa chakula barani humo.
Shukrani sana Samson Daudi kwa kutupasha habari za kimataifa. Na kumbuka hii ni UoI TV, tunaronga kidigitali na wewe. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea Kusekwa Deogratias atatupitisha katika habari za michezo na burudani.
Timu ya UIFC imeanza vibaya michuano ya ERF katika uwanja wao wa nyumbani Kigonzile baada ya kukubali kichapo cha goli 5-4 kutoka kwa mpinzani wake Mshindo FC. UoI FC ilianza mchezo kwa kasi ya 4G na kufanikiwa kupata goli la mapema kabisa kunako dakika ya pili ya kipindi cha kwanza kupitia mshambuliaji wao machachari Zaki Mkumbo. Mnamo dakika ya 35 kipindi cha kwanza cha mchezo huo, Mzee Khalfan aliwainua mashabiki wa Mshindo FC kwa kusawazisha goli hilo kwa mkwaju wa penalti. Baada ya kumalizika kwa mtanange huo, UoI TV ilizungumza na manahodha wa timu zote mbili, ambapo wa UIFC ameeleza sababu zilizowapelekea kupoteza mchezo huo, huku wa Mshindo FC akitamba kuendelea kutembeza vipigo kutokana na ubora wa timu yao.
Mchezo kwa upande wetu haukwenda vizuri, na sababu ya kutokwenda vizuri, tulijiandaa vizuri, ila waamuzi pia wamechangia kwenye matokeo yetu.
Timu yetu Ndo tumerudi, tunataka kuirudisha tena timu yetu kama Mshindo kwa sababu ni muda kidogo haikuwepo. Kwa hiyo mwanzo wetu ulikuwa ni hapa kwenye mashindano ya FA na leo ndo tumeanza mechi yetu ya kwanza. Maandalizi yetu yalikuwa fresh na tumeanza mechi yetu ya leo, tumepata matokeo. Nafikiri ndio mwanzo mzuri wa safari yetu tunayotaka kuirejesha timu yetu ya Mshindo.
Dakika 90 za moto zimetamatika, mwenyeji wa IFC kashindwa kutetea uwanja wake na kukubali kipigo cha goli 5 kutoka kwa mpinzani wake Mshindo FC. Nikiripoti kutoka eneo la kiwanja cha Kigonzile, ni mimi Kuseko Bartolomeo.
Naam, shukrani sana mwanamichezo wetu Kusekwa Deogratias kwa kutupa habari za michezo na burudani. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa naye Neema Milton kwa msamiati wa leo.
Kwenye jamii tumeumbwa watu tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanasusa hata kama jambo ni la muhimu ama ni jambo la msingi. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa UoI TV katika kipengele hiki cha msamiati wa leo, ambacho lengo lake kubwa ni kuikuza lugha ya Kiswahili na kuondoa utata kwenye maneno ya Kiswahili. Siku ya leo nimekuandalia msamiati msira. Kulingana na Baraza la Kiswahili BAKITA, msira ni mtu mwenye tabia ya kuchukia mara kwa mara au kususia mambo. Sasa tuungane na mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Iringa akitunga sentensi kutokana na msamiati msira.
Jina langu naitwa Julius Yohana, natokea Chuo Kikuu cha Iringa. Nitatunga sentensi kuhusu neno msira. Mfano, rafiki yangu Kenneth ni msira sana.
Julius ni mwanafunzi mzira sana. Hivi ndivyo ninavyotamatisha kipengele hiki cha msamiati wa leo. Endelea kuwa nasi kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Ni mimi Neema Milton wa UoI TV.
Naam, na hiyo ndio maana halisi ya msamiati msira. Mtazamaji wa UoI TV, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa UoI TV. Usikose kutufuatilia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni, na usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na Telegram at UoI Television. Na ulikuwa nami Lulu Mpalanzi.